Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni breaking news kabisa. Hii ni habari mpya ambayo kiukweli imeweza kushtua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikasema wacha mwana Together asipitwe na hii. Wacha nimsogezee mwana Together asipitwe na hii. Na issue iko hivi. Tunafahamu sasa hivi bwana, hizi mambo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ALIKIBA pamoja na Niffer. Tunafahamu kinachoendelea. ALIKIBA ameweza kumfollow Niffer peke yake, kitu ambacho ALIKIBA alikuwa hajawahi kumfollow mtu yoyote yule kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini kwa kipindi hiki ameweza kumfollow Niffer peke yake. Kwa watu wanasema kwamba inawezekana hawa watu kukawa kuna biashara kati yao, kwa sababu tunafahamu kuna jezi ambazo ni za timu Kiba pamoja na timu Samatta, zipo zinauzwa kwa Niffer pale. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inawezekana kukawa na biashara, lakini pia kukawa na mapenzi kati yao hawa watu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo kila siku mambo yanazidi kuonekana kwao, mavideo kama yote inaonyesha kabisa kwamba hawa watu wakawa huenda wakawa katika mapenzi. Na watu wengi walikuwa wanajaribu kumgusia sana mke wake ALIKIBA, Amina Rikesh. Tunafahamu sasa hivi bwana kuna hizi tetesi ambazo kwamba hawa watu wameshaachana, kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake. Na kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati ya ALIKIBA pamoja na Niffer, basi tunaamini kabisa kwamba hawa watu wameshaachana, kila mmoja yuko na maisha yake, kwa sababu ALIKIBA tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu sana familia. Kwa maana yake kama angelikuwa bado yuko na Amina Rikesh, sidhani kama angelikuwa anafanya hivi vitu ambavyo anavifanya sasa hivi na Niffer. Sasa Amina bwana anaona pia hivi vitu ambavyo vinaendelea kati ya Niffer pamoja na ALIKIBA, na yeye bwana amekuja kujibu hapa, amekuja kuandika kitu kwenye akaunti yake ya Instagram Amina Rikesh, na kiukweli kimeweza kuzua gumzo na watu wakasema kwamba hii kitu inawezekana Amina Rikesh akawa anamlenga ALIKIBA. Unaona bwana, ambapo Amina ameweza kusema kwamba muongo mkubwa, muongo mkubwa mwenye fake title, muongo mkubwa ambaye ana fake title, yani kwamba ALIKIBA ni muongo ambaye kajivika title fulani hivi ya mtu mwenye dini sana, mtu mpole, mtu asiyependa mambo mengi na nini, asiyekuwa na ambaye anaheshimu familia, unaona bwana. Lakini kumbe Amina Rikesh anasema ALIKIBA ni muongo mkubwa anaye mwenye fake title. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba haya jamani, kumekucha, mwenye mume wake kakasirika. Huyu akaja akasema nilisema mimi kama wewe ni mdada ukivaa viatu vya Amina lazima miguu ivimbe. Unaona bwana. Huyu akaja akasema huyu naye aolewe huko kwao na kina Eric Omondi. Huyu akaja akasema kwamba du, ila watu kwa sababu kwamba kabisa tuachie kaka yetu enjoy maisha. Kwanza ALIKIBA sasa hivi kanenepa. Huyu akaja akasema du, anasema kwamba sijui nimewaza nini tu jamani, wacha nisiongee. Kwa sababu kwamba ila Watanzania jamani, kwa sababu kwamba muache dawa ikolee. Anasema si alijitia hamtaki, sasa ngoja asaidiwe. Huyu akaja akasema dawa ipi tena jamani, labda kama wanaume wameisha duniani tena. Amina alivyo mzuri, asubuhi tu anapata mwanaume mwingine. Kwa sababu kwamba sasa kama wanaume hawajaisha anateseka na nini? Yakaja akasema umeona, wanawake bwana tukipendwa tunajifanya wajuaji, wacha kimkute. Yakaja akasema kuna sehemu kaandika jina la Niffer au ALIKIBA. Anasema kwamba ila wabongo jamani, kwa kuunganisha ndo zenu hizo. Anasema kwamba ili mradi tu Insta isipoe. Yakaja akasema katika maisha subira ni jambo la heri sana. Hivyo ukitaka kitu chochote kizuri basi jifunze kuwa na subira. Anasema heri itakuja kwako. Anasema msomi anasoma toka shule ya msingi mpaka chuo, kajinyima vitu vingi sana, ila anaweka subira ili avune anachokitaka. Anasema mkulima anapanda mbegu shambani kwake, anakaa mno akisubiria sana na kumwomba Mwenyezi Mungu mvua inyeshe ili mwisho wa siku subira yake itamfanyia avune mazao mengi. Hata kwa mfanyabiashara unajifanya unajinyima vitu vingi sana, unapambana Kuuza biashara starehe, kwamba unapambana kukuza biashara, starehe umeweka pembeni. Mwisho wa siku tunasema muone huyo ni bilionea, mfanya biashara mkubwa kama Bakhresa. Sasa wewe kijana mwenzangu, subira huna, hekima huna, lugha nzuri huna, alafu na utake kujituma, unawaza starehe muda wote kwa pesa ya kupewa na kuombaomba, alafu unasema una ndoto kubwa. Yaani hapo unakuwa unaota ndoto za mchana au za abnuasi. Badilika, hakuna kitu kizuri kinachokuja bila chanzo. Wacha pupa wenye tamaa na pupa wenye tamaa, kwamba acha pupa wenye tamaa na pupa nyingi walikufa mapema na HIV na wengine tuliwazika kwa kutaka maisha ya shortcut. Tafuta marafiki watakaokupa mawazo mazuri na ya kukujenga na sio marafiki marofa walokaa kuwajadili watu wengine na huku maisha yao yamewashinda. Mungu akufungue akili, waze mema ili uvune mema inshallah. Ujumbe mrefu alafu kumbe bwana hahusiani na mada. Kwa sasa kwamba Niffer asikae kizembezembe, anasema kwamba tuwakilishe vyema wa Tanzania, tumechoka mechi za ugenini, tunataka za ndani sasa. Unaona bwana, eti Niffer asikae kizembe, atuwakilishe vyema wa Tanzania. Kwa sasa kwamba hapa kombe linarudi nyumbani. Yakaja akasema itakuwa poa sana. Kwa sasa kwamba du, ila watu jamani, sema hilo nalo ni neno. Kwa sasa kwamba wanaume wa Tanzania sijui wanataka nini. Anasema mkewe ana kila kitu kajaliwa. Uzuri wake kama bibie, kwamba uzuri wake kama babi. Anasema lakini anahangaika na kina Bea. Anasema laugh out loudly. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.